Mwalimu Okwalo Wambani ni mwalimu katika shule ya St Peters Boys Mumias, shule ya msingi pale Mumias inayofana tu na kufanya bora. Nikizungumza naye amekuwa ananiambia kwamba shule na maelfu ya wanafunzi jumla kutokea chini hadi kwenda juu, na bila shaka Yunasi hii leo kufaulisha kipindi hiki sehemu ya kwanza na vilevile sehemu ya pili. Kwa dakika kama 40 zijazo tutakuwa tunazungumzia matumizi ya ndi na vilevile ukanusho. Mwalimu, natumai hali shwari.
Hali shwari.
Inawezekana tulikwenda mapumzikoni ukasakamwa na jambo na sijajua. Sasa ndio maana lazima nikuulize kama hali zako bado shwari.
Naam.
Naam, tuzungumzie matumizi ya ndi labda kwa ufupi, labda nikuruhusu utangulize mada hiyo.
Naam. Ndi ni kirejeshi au kishirikishi na hutumika haswa katika kusisitiza nomino ambayo inahusika kwamba hiyo ndiyo imetenda jambo na wala si nyingine.
Naam.
Naam. Kwa hivyo ndi ni kishirikishi ambacho haswa hutumika katika kusisitiza nomino kwamba hiyo ndiyo imetenda jambo ama imehusika katika kutenda jambo fulani na wala si nyingine au si kitu kingine. Naam.
Kwa mfano
Mfano unaposema Dalmas ndiye nahodha wa dawati la lugha, kwamba yeye ndiye na si mwingine. Kwa hivyo Dalmas ndiye nahodha. Kwa hivyo unapata ile ndi iko pale inarejelea nani? Dalmas ndiye, inakuwa kirejeshi
na vile vile kisisitizi, eh?
na ni kisisitizi pia.
Kwa hivyo unaposema kwa mfano kitabu hiki ndicho.
Ndicho.
Kwa hivyo sentensi yawezekana ukaondoa ndicho na bado ikasalia kwa sentensi imekamilika.
Naam.
Aha, kwa hivyo ukasema Dalmas ndiye alimtuza.
Naam.
Kwa hivyo ukaondoa ile ndiye bado ina mashiko sentensi.
Naam.
Dalmas alimtuza.
Dalmas alimtuza.
Naam. Kwa hivyo ukisema ndiye unasisitiza kwamba si mtu mwingine aliyemtuza ila ni Dalmas.
Naam. Unasisitiza, si mtu mwingine, ni Dalmas. Naam.
Labda mifano zaidi kwa kurejelea ngeli mbalimbali, kwa mfano ngeli ya awa tayari tutatoa mfano, ngeli ya ui kwa mfano.
Na kabla hatujafika pale kwenye ngeli, ningependa kumwambia mtazamaji kwamba mbali na kwamba kishirikishi hiki ni kisisitizi, hutumika pamoja na nafsi.
Aha.
Tuna nafsi tatu za Kiswahili: mimi, sisi, wewe, nyinyi, yeye, wao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndi hutumika pamoja na hizo nafsi.
Naam.
Kwa hivyo mimi ndimi katika ngeli ya awa, mimi ndimi, wewe ndiwe, yeye ndiye, sisi ndisi, wao ndio, nyinyi ndinyi. Kwa hivyo inatumika pamoja na nafsi vile vile.
Japo katika ngeli
Ngeli nyingine sasa nimesema katika ngeli ya awa.
ya awa. Naam, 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 naam.
Naam. Na tunaposonga katika ngeli nyingine, kwa mfano ngeli ya kivi, tunasema kiti ndicho, kiti hiki ndicho, viti hivyo ndivyo. Unaposonga katika ngeli ya lia kwa naam,
Kwa hivyo inakuwa choo vyo, eh? Na inasalia hivyo katika ngeli nzima.
naam,
Ukaleta kiti, ukaleta kijiti, aha, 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 ukaleta kiatu, naam.
inabaki vivyo hivyo. Naam. Kiatu hiki ndicho, ndivyo na kadhalika.
Naam.
Kile ndicho, vile ndivyo. Naam. Alafu tuna ngeli ya lia. Kwa mfano, shati hili ndilo lililonunuliwa. Shati hili ndilo, mashati haya ndiyo. Kwa hivyo ngeli ya lia unapata ni lo, yo.
Lo hiyo.
Naam.
Naam, naam. Aha.
Unaposonga katika ngeli ya ui, mti huu ndio, miti hii ndiyo. Kwa hivyo ngeli ya ui ni o, yo. Naam. Usiseme kaka Jos.
Naam.
Kisha tuna ngeli ya izi. Ngeli ya izi, kalamu hii ndiyo, kalamu hizi ndizo, kalamu hii ndiyo, kalamu hii ndiyo, kalamu hizi ndizo. Kwa hivyo ni yozo. Kisha tunaposonga katika ngeli ya uzi, ngeli ya uzi, ngeli ya uzi, kunradhi, ngeli ya uya. Kwanza tuende ngeli ya uya. Tunaposonga katika ngeli ya uya, tunasema upishi huu ndio, mapishi haya ndiyo. Ngeli ya uzi, Unapopata neno kama nyua, ua huu ndi o, nyua hizi ndizo. Kwa hivyo ni o zo. Unaposonga ngeli ya yaya, maji haya ndiyo inakuwa yoyo. Maji haya ndiyo, maji haya ndiyo. Ngeli ya i mirahi ndiyo, mirahi ndiyo, na kadhalika. Naam.
Na bila shaka mtazamaji, na bila shaka tutakuwa tunazungumzia vile vile swala la ukanusho, lakini labda kando na swala hilo zima la kuweza kuangazia ndio njia pekee ambayo ndi hutumika ama kuna njia nyingine ambazo unaweza ukasema kiambishi sasa katika muktadha huu ndi kinatumika?
Tunapozungumza kuhusu matumizi ya ndi, nadhani kwamba linatumika katika muktadha huu wa kusisitiza, na vile vile kuna
No.
vikanushi vya ndi. Kwa mfano, unaposema mimi ndimi, ukikanusha utasema mimi simi, hukanushwa kwa si. Hukanushwa kwa si. Ndi hukanushwa kwa si. Mimi ndimi, mimi simi. Wewe ndiwe, wewe siwe. Kiti hicho ndicho, kiti hicho sicho. Malazi haya ndiyo, malazi haya siyo. Kwa hivyo ndi pia ina kikanushi chake ambacho ni si.
No.
Mimi ndimi niliyeimba, mimi simi niliyeimba. Sisi ndisi tulioimba, sisi sisi tulioimba. Naam.
Sisi
Sisi.
sasa unajua wakati mwingine umetunga sentensi mojawapo, mfano mzuri tu, ikawa kwamba sentensi ambayo ina uchanya pande zote mbili inakanushwaje kijumla tu?
Naam.
Sentensi ambayo ina uchanya, ina pande mbili, pande zote zina uchanya.
Mfano wa sentensi.
Umetoa mfano mwenyewe hapa kwamba tulicheza tukatuzwa, kwa mfano.
Naam.
Sasa baadhi ya wanafunzi wanajipata wamekanusha sehemu zote mbili, baadhi ya wanafunzi wanakanusha sehemu moja, wanakosa kukanusha sehemu ya pili. Labda zungumzia hilo.
Tulicheza tukatuzwa. Pale tunakaa na mahali popote ambapo unapata kaa utakanusha kwa wala. Tulicheza tukatuzwa, hatukucheza wala kutuzwa. Tulicheza tukatuzwa, hatukucheza wala kutuzwa. Na pia wakati unakanusha na hukanushwa kwa wala. Lakini hapa kwa na, kile ulichofanya mwanzoni ndicho utakachofanya katika upande ule mwingine. Tulicheza na tukatuzwa, hatukucheza wala hatukutuzwa.
Anaimba akirukaruka?
Anaimba akirukaruka, haimbi akirukaruka. Maana unaposema anaimba akirukaruka, hapo umekuja kwenye nyakati, wakati uliopo na anaimba akirukaruka, haimbi akirukaruka.
Naam. Naam. Haiwezi kawa anaimba lakini haruki, kwa sababu inawezekana kwamba ndio kwa sababu mwanafunzi anafikiria nikanushe sehemu zote mbili, kwa sababu katika muktadha ule wa wala ni kana kwamba amepinga pande zote mbili na bado sentensi ina maana yake.
La. Naam. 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 Naam.
Hii sentensi ya pili inaonekana unakanusha upande mmoja, upande huu mwingine unasalia ulivyo. Anaimba akirukaruka. Sasa mwanafunzi anashindwa iweje, iwe kwamba haimbi akirukaruka ama haimbi.
Anaimba. Umejua katika kukanusha, wacha tuanzie pale kwamba kukanusha, tunakanusha nyakati.
Naam.
Wakati tunakanusha nyakati, kwa mfano wakati uliopita hukanushwa kwa wakati uliopita hukanushwa kwa kuu.
Naam.
Wakati timilifu me hukanushwa kwa ja. Na wakati uliopo na hukanushwa kwa labda utasema naimba siimbi. Kwa hivyo si na anaimba haimbi, ile a inafanya nini? Inakuja kwa ha. Kisha tuna nge na ngali. Nge hukanushwa kwa si singe, ngali hukanushwa kwa singali. Lakini kwa ufupi tu labda nimpe mtazamaji mtindo huu ambao utamsaidia sana kufanya nini? Kukanusha kwa haraka.
Naam.
Kwa mfano, tunapokanusha nyakati, upo mtindo ambao nimewatengezea wanafunzi wangu ambao huwa wanautumia kujua kwamba wanakanusha. Nilisiku tulihatuku, Ulihuku mlihamku, alihaku walihawaku, kanusha uliopita. Nimesija tume hatuja, umeuja mme hamja, amehaja wame hawaja, kanusha timilifu. Ninasi tuna hatu, unahum na ham, ana wanaha, wakanusha uliopo. Nitasita tuta hatuta, utahuta mta watahawata, atata watahawata, kanusha ujao. Ninge nisinge tunge tusinge, unge usinge mnge msinge, ange asinge wange wasinge, ningali nisingali tungali tusingali, ungali usingali mngali msingali, angali asi ngali wangali wasingali. Kanusha tegemezi, kanusha tegemezi. Mimi hula huwasili, sisi hula huwa hatuli, wewe hula huwa huli, nyinyi hula huwa hamli, wao hula huwa hawali, yeye hula huwa hali, wao hula huwa hawali. Kanusha mazoea, kanusha mazoea. Kwa hivyo unapoangalia pale utapata kwamba
Sasa wanafunzi wako
naam,
wanaojua ule wimbo kutoka mwanzo hadi mwisho.
wanajua kutoka mwanzo hadi mwisho. Manake sasa ukija pale kwa nge, kwa mfano nimesema ningeimba ningetuzwa, wanajua ninge nisinge. Kwa hivyo atajua kwamba ningeimba ningetuzwa, nisingeimba nisingetuzwa, tungeimba tungetuzwa, tusingeimba tusingetuzwa, ningaliimba ningalituzwa, nisingaliimba nisingalituzwa. Kwamba inakuwa ni kama ufupisho tu, ni kama akronimu ya ukanusho wa nyakati. Kwa hivyo mwanafunzi akifahamu hili itamuia rahisi kufanya nini? Itamuia rahisi kukanusha nyakati. Lakini tunaposonga kwenye haya masuala mengine, ujue kwamba nyakati unapata kwamba unaletewa sentensi ambayo ni wakati uliopita, hali timilifu. Mfano, alikuwa amelala nilipowasili. Unapokanusha sentensi kama ile itakuwa hakuwa amelala nilipowasili. Unaopata? Utapata sentensi nyingine, mtumbwi ulionunuliwa umeanza safari. Hayo ndio maswali ambayo haswa yanatahiniwa katika mtihani wa kitaifa.
Naam.
Mtumbwi ulionunuliwa umeanza safari. Unapokanusha unakanusha kitenzi cha kwanza. Unakanusha kitenzi cha pili, kunradhi.
Kitenzi cha pili, naam. Aha.
Mtumbwi ulionunuliwa haujaanza safari. Unapata?
Naam.
Kwa hivyo iwe kwamba mwanafunzi anaelewa sehemu hizi. Jinsi nilivyosema awali kwamba na hukanushwa kwa wala na ka hukanushwa kwa wala. Lakini kuna ki cha masharti. Ki cha masharti hukanushwa kwa sipo. Ukija nitakuhoji. Mfano labda umenipigia simu ukaniambia Mwinjilisti Okwalo Wambani, ukifika nitakuhoji. Sasa kukanusha itakuwa kwamba usipofika sitakuhoji.
Naam.
Kwa hivyo ki cha masharti hukanushwa kwa sipo.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ni kama kuna swala moja ambalo naliona liko wazi ni swala la mantiki, kwamba lazima uhakikishe kwamba ukanushi wako una wazungu wanasema make sense.
Naam. Sentensi inakubalika kimantiki.
Ehe, isiwe kwamba ni sentensi ambayo haieleweki, haifanyiki, na wakati mwingine haina mashiko, inakuwa ni changamoto kubwa kweli kweli.
Naam. Naam.
Sasa turejee pale pale katika ndi. Hivi mwanafunzi anatainiwaje ama anaulizwaje swali kuhusiana basi na ndi na ukanushi wake? Sentensi ama swali litaweza kutungwa vipi mwalimu?
Atasema tukanushe sentensi ifuatayo. Mimi ndimi niimbaye. Kukanusha itakuwa mimi simi niimbaye. Naam.
Kwa hivyo ni swala la mwanafunzi Kuuliza swali. Sijui kama katika shule za upili yawezekana mwalimu mwanafunzi akaambiwa atunge sentensi. Natumai inawezekana kwa sababu naelewa katika shule za upili kidogo hali inakuwa labda pana zaidi ya shule za msingi, kutokana na kwamba pale katika shule za msingi pana a, b, c na d miongoni mwa majibu.
Naam, inawezekana. Naam.
Wanafunzi wengi hutatizika sana na sehemu ya ukanushi, lakini
Wanafunzi wengi hutatizika. Kutatizika kwao ni kwamba wakati mwingi wanapokanusha, jinsi tulivyosema awali, ni kwamba mantiki haijitokezi, au wakati mwingine mwanafunzi endapo ni nyakati anashindwa kuelewa ni kikanushi kipi kinafaa kwa wakati upi. Naam. Kwa hivyo unapotatizika pale moja kwa moja utapata kwamba hutapata jawabu.
Tumalize swala hili la ndi labda kwa ufupi, kwa mukhtasari, ni yapi ambayo unataka mwanafunzi aweze kufahamu ama mwalimu ambaye nitazama kwa mukhtasari sehemu ambazo tumepitia, labda ukiangazia kimukhtasari unapozungumzia ndi na ukanusho wake.
Naam. Tunapozungumzia ndi na ukanusho, mwanafunzi, kitu cha muhimu kwamba nimesema kimuktasari ni kwamba ndi ni kisisitizi, na unapokanusha ndi lazima pia ionekane kwamba unasisitiza. Mfano, unaposema kwamba kiti hiki ndicho kilichovunjika, na mwingine aje au mwingine aje aseme kiti hiki sicho kilichovunjika, inamaanisha hiki sicho, lakini kipo kingine kilichovunjika. Kwa hivyo pale kuna kule kusisitiza, na vile vile mwanafunzi azingatie zile ngeli, manake ndi hubadilika katika kila ngeli. Ingekuwa kwamba ni vivumishi tungesema ni kivumishi ambishi, lakini ni ndi inabadilika katika kila ngeli, inachukua kiambishi cha ngeli, naweza sema kwamba ni kirejeshi, kiambishi kirejeshi cha ngeli. Kwa hivyo unapata kwamba tuna cho katika kivi, yo katika awa, si yo, ya katika ye katika awa, alafu lo katika lia, ukitiririka vile vile. Ukifika katika pa kumu, ni pa kumu ni ngeli ya mahali. Kwa mfano unasema mahali hapa ndipo, unapokanusha utasema mahali hapa sipo, mahali huku ndiko, mahali huku siko, ama huko siko, mahali humu ndimo, mahali humu simo. Manake pa ni mahali panapodhihirika, ku ni kusikodhihirika, na mu ni mahali ndani. Kwa hivyo unapokanusha kwa kutumia ndi, vile vile inionyeshe ule msisitizo.
Naam.
Naam.
Wakati mwingine labda yawezekana ukapewa sentensi ambayo tayari ishakanushwa au uweze yaitwaje hivi neno limenitoka.
Naam. Tunasema kuna kukanusha na kuna kuyakinisha.
Naam. Kuyakinisha, naam.
Naam.
Yawezekana vile vile mwanafunzi akapewa sentensi ambayo tayari ishakanushwa ili aweze kuyakinisha, eh?
Naam.
Yawezekana.
Inawezekana sana. Kwa mfano unasema mwalimu hajaja darasani. Yakinisha.
Naam.
Naam. Kwa hivyo mwalimu hajaja darasani, unapoyakinisha kwanza kabisa hapo ndipo nilisema awali upo mtego, manake mwanafunzi ajue kikanushi cha kila wakati.
Aha.
Mwalimu hajaja darasani, moja kwa moja ukiangalia sentensi ile imetumia hali timilifu.
Aha, kunradhi. Aha.
Konradhi, hali timilifu.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu hajaja darasani, unapoyakinisha ama kuyakinisha ni kukubali, kukanusha ni kukataa. Unapoyakinisha utasema mwalimu amekuja darasani. Naam.
Bila shaka ni mwalimu Okwalo Wambani yule. Nimeona ukijiita mwinjilisti. Hivi wewe pia mwinjilisti eh?
Mimi
Wa neno la Mungu ama neno la darasani ama siasa?
mwinjilisti wa neno la Mungu. Naam.
Wahudumu wapi lakini?
Nahudumu katika kanisa la RGC ama Redeemed Gospel Church Munami, na tuna makanisa mengi tu ya Redeemed kote nchini, haswa Mnami, mchungaji chini ya mchungaji aitwaye Bernard Kenyatta.
Naam.
Naam.
Nimeona ukisema wewe mwinjilisti nikasema huku naambia wana. Baadhi ya mambo hayo unayasema katika utangulizi wana.
Naam, naam, naam.
Nina baadhi ya watu hapa watukutu kabisa, na mimi sijamtaja Iran Mugaisi, nasema tu kuna baadhi ya watu ambao ni watukutu na watundu. Wakati mwingine usipojitambulisha mapema na uinjilisti na kuwa hatari kubwa sana, jinsi ninavyofanya siku zote. Mimi najua kwamba mimi ni mtume. Tumalize labda mazungumzo haya, sijui unasemaje kijumla tukimaliza kipindi mwalimu, labda Wito ama rai tukimaliza kipindi hiki.
Tunapokamilisha, naambia tu walimu na wanafunzi wanaotutazama ni kwamba siku zote KiswahiliKitukuzwe, na tunapokitukuza Kiswahili, Kiswahili kinatufaa, Kiswahili kinaendelea na Kiswahili kinazidi kutupa manufaa makubwa. Taifa letu litanawiri, litakuwa na mshikamano na umoja endapo tutakikuza Kiswahili na sio lugha zetu sisi wenyewe.